Kijijini Havanga katika mto Lumehe ndiyo sehemu ambayo mbunifu Frank Kihombo anazalisha umeme kwa njia ya maji. Frank amesema lengo la mradi lilikuwa ni kuanzisha kiwanda cha kutotolesha vifaranga wa kuku pamoja na kuwahudumia wananchi.
Nashukuru wananchi wa Havanga waliniunga mkono kwa 100% kwamba sehemu ambayo niliferi nguzo walinionyesha msitu, nilikata nikasomba zile nguzo, wakasaidia kuchimba mashimo, nikasimika, hatimaye kitongoji kizima umeme ukaenea.
Frank amesema jitihada za kufikisha umeme kwenye makazi ya watu zinahitaji ulinganifu wa kiwango kinachozalishwa ambacho sambamba na kuzingatia mkondo wa umeme, jambo lililomlazimu watengeneze transformer kwa ajili ya kuongeza na kupooza kiwango cha umeme.
Kwa voltage ya kutoka mtoni nilitoa voltage 1500, nikakuta waya nilizotumia zina feri, nikashusha nikaweka voltage 600. Kwa hiyo transformer iliyokuwa hapa nikaiweka ipokee 600 ishushe 220, ndio inaenda kwenye matumizi ya watu.
Utunzaji na usalama wa umeme ni shirikishi. Wanakijiji wa Havanga wana jukumu la kulinda eneo la uzalishaji pamoja na kuepuka kuhujumu miundombinu, na kwa kuliona hilo wamekubaliana kulipia umeme kwa kuweka mita za kusoma matumizi, na fedha inayopatikana inatumika kuboresha miundombinu.
Uniti moja tulikubaliana iwe 275. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa mwezi mtu anatumia 1200, mwingine shilingi 700, mwingine shilingi 300.
Hapa ni nyumbani kwa familia ya Erasto Mloe, mmoja wa wanakijiji wanaonufaika na kufurahia umeme kwa matumizi ya taa, redio na runinga.
Mara ya kwanza umeme ulikuwa hamna, tulikuwa tunategemea mambo ya sola, siku nyingine jua haliwaki. Sasa hizi tunajisikia burudani kidogo.
Mwanga jikoni, TV ndo kama hivi, radio.
Frank amesema kabla ya kuanza mradi alikwenda TANESCO kueleza azma ya kuzalisha umeme na akaruhusiwa na meneja. Alipokamilisha akarudi kutoa mrejesho na upungufu wa mradi.
Aliniahidi tu kwamba nitawafuatilia wanaotakiwa wakusaidie, lakini sikupata mafanikio yote mpaka sasa.
Na ikumbukwe tu mnamo mwaka 2019 serikali iliyotambua na kuwazawadia fedha kwa ajili ya uendelezaji wa miradi ya umeme wabunifu wengine wawili kutoka mkoani hapa. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.